Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nitazungumzia neno laana, kwa sababu mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo wanatumia neno laana kuwaambia kondoo za Bwana ya kwamba wamelaaniwa. Wengine wanaambiwa ya kwamba wamefungwa na nguvu za ukoo, nguvu za matambiko, ndo maana hawapigi hatua, ndo maana hawafanikiwi, ndo maana ndoa zao zinavunjika, ndo maana biashara vyao havisongi mbele, ndo maana hawazai, ndo maana hawabarikiwa. Wanatumia neno laana ya kwamba wamelaaniwa, wamefungwa, ili wawapotoshe, wawaibie hela zao. Sasa kwa siku ya leo na kuomba mahali ulipo unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni nije kupigania neno lake la ukweli, nije kusema ukweli, nije kupigania kondoo zake. Wachungaji wa uongo na manabii wa uongo na mitume wa uongo na walimu wa uongo wanatumia neno hilo la kuambia mmefungwa, halafu wanatoa maandiko ya kitabu, yani maandiko ya Agano la Kale. Munisikize vizuri, wanatoa maandiko la Agano la Kale linalosema angalia, Gideon ametoa mbuzi, ametoa hela za kuvunja vunja madhabahu. Sasa na wewe lazima utoe hela ili wavunje vunje madhabahu, wavunje vunje madhabahu ya ukoo, madhabahu ya matambiko. Angalia, walitoa kafara juu yako. Sasa kubomoa hizo kafara lazima na wewe utoe hela. Ndio maana mnaona mnaibiwa. Sasa naomba kwa siku ya leo niwapatie maandiko matakatifu. Kama wewe unamkubali, unamwamini Yesu Kristo, lazima usimamishe kutoa hela. Hakuna hela itakayobomoa madhabahu, kwa sababu ukitoa hela utakuwa umetoa hela, umeamini ile miungu yao. Sasa mnisikilize kwa makini sana. Naomba tuchangie maandiko matakatifu tunayoyakuta kwenye kitabu Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ina maana kila mtu aliyoweka kwa mti huyo amelaaniwa. Sasa Yesu Kristo amebeba laana zetu zote. Mstari wa 14 unasema hivi: ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa ndugu zangu, wanakuambia wewe huwezi kubarikiwa kwa sababu umelaaniwa, kwa sababu mizimu ya mababu zenu, kwa sababu nguvu za ukoo, nguvu za matambiko walitoa kafara juu yako. Sasa na wewe utoe hela. Hapa maandiko matakatifu yanasemaje? Munisikize kwa umakini sana, mimi nitazidi kuwashauri. Halafu tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 8, au fikisha mstari wa 9, haina shida. Mstari wa 5 nasema hivi: nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atenda dhambi haumo hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8 unasema hivi: atendaye dhambi ni Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, ina maana wewe ukijitenga na dhambi, wewe umesamehewa dhambi zako. Huwezi kusema umesamehewa wakati unaendelea kutenda dhambi. Sasa watu wasiwadanganye kwa siku ya leo.
Wachungaji wa uongo na manabii wa uongo wanaendelea kuwapotosha ya kwamba toa hela, yaani wanawadanganya kutumia maandiko ya kitabu, maandiko ya kitabu ya kale, kipindi Yesu hajatumwa duniani kuja kutukomboa, hajakuja kusulubiwa. Hao hao wanasema wanamjua Mungu, lakini wanabadilisha maandiko. Kwa nini wanatumia maandiko ya Agano la Kale ya kujitafutia hela, kuwadanganya ili mwapatie hela? Ndugu zangu, naomba msome maandiko haya, na mkiyasoma maandiko haya hamtopotoshwa tena eti mmefungwa, mmefungwa na mizimu, mmefungwa na wachawi, lazima mtoe hela, lazima mtoe hela. Wanawaibia wale wachungaji wa uongo na manabii wa uongo. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.